Tuseme kwa mujibu wa mwimbo wetu, tena ni beti ya kwanza, sio ya pili. Angalia umuhimu wa maneno haya, yabebeni vizuri, msinichukie waandishi. Najua wengine vile vinawapiga, vitaendelea kuwapiga, kwa sababu siku zote tumeambiwa tuseme ukweli, japokuwa unafanyaje, unauma. Sio mimi, taifa hili tumetengeneza mwimbo wa kwanza, beti ya kwanza inasema Mungu ibariki Afrika. TP Mazembe wako Afrika. Kwa mujibu wa mwimbo wa taifa, mimi naunga mkono, Mungu awabariki TP Mazembe wapate matokeo. Wewe unasemaje?
Ila hapo Kongo.
Wewe bishana na mwimbo wa kwani Afrika hapo umetajwa Tanzania, Kongo, Afrika, mwimbo wa taifa.
Lakini Mtanzania Kisugu.
Swali dogo shehe, swali dogo. Nyimbo ya timu ya taifa, beti ya kwanza. Beti, bwana unielewa vizuri?
Nakuelewa.
Naongea lugha gani?
Kiswahili.
Hivi vidole vingapi?
Viwili.
Beti ya kwanza nyimbo ya taifa ya Tanzania inasemaje?
Mungu ibariki Afrika.
TP Mazembe wako wapi?
Afrika.
Ili mimi niendane na sahihi na mwimbo wangu wa taifa. Niwaombee dua nisiwaombee? Kwa mujibu wa mwimbo wa taifa.
Nyumbani kwanza. Nyumbani kwanza lakini.
Wapi nyimbo ya taifa wanasema nyumbani kwanza wakati imetaja Afrika?
Tanzania.
Sasa tuanze ya kwanza ya pili. Kwenye hesabu unaanza na ngapi? Nyinyi mbona mnataka kupotosha waandishi? Ombeni dua Mazembe. Na moja ya mfunzo nyimbo ya timu ya taifa ya Tanzania. Na hii mimi naizungumza kwa maana, kwa sababu mimi ndo Mtanzania wa kwanza nimeandika maoni yangu kuyapeleka kwenye wizara husika, nikawaambia tukitaka kupata mafanikio mazuri katika swala la michezo twendeni na beti ya pili. Wakasema hapana, tusimame hapo hapo. Kama tunasimama katika hapo hapo tunakubaliana, na mimi nasimama hapo hapo. Mungu ibariki Mazembe, iko Afrika.
Wizara imekubali.
Ingetoa majibu haijakubali mpaka leo, kwa hiyo imebaki pale pale.
Ni wizara ipi?
Wewe unajua moja jumlisha moja ngapi shehe?
Weka wazi bwana. Mambo mazito haya.
Shehe, kama umepigwa mechi mbili wanapigwa na tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunawaambia, unajua, ngoja nikwambie, daktari mzuri ni yule ambaye anamwambia ukweli anamuuguza mgonjwa. Maanake kuna mgonjwa na kuna muuguzaji mgonjwa. Inawezekana usipeleke taarifa kwa mgonjwa kwa muondoa haraka, anayemuuguza mwambie bwana, sikiliza, huyu ndugu yako mpe kuku, lakini bwana akatengeneza mipango, ngoma hii tayari.
Kwa sasa wewe ndio unauguza mgonjwa.
Tumpeleke, umpeleke bwana huyo wenye nyumba, wenye nyumba.
Wapi?
Eh bwana, katika hiyo siku mimi nitatamba mjini hiyo. Hao wakifungwa
Jumamosi. Wakishinda utahuzunika.
wamfunge nani? Klabu ya pili imecheza mwaka jana nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, wafungwa na hawa machao hawa.
Ile mara mwisho alipigwa nje ndani.
Mwaka gani osha? Wewe ushaanza waandishi wa habari?
Shirikisho.
Mwaka gani?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi na mwaka jana, hivi tuizungumze ilo kwa karibu.
Ila mwaka jana hawakukutana.
Mwaka juzi na mwaka jana, hivi tuizungumze ilo kwa karibu.
Historia ya karibu.
Mwaka jana wamecheza nusu fainali ya klabu bingwa. Shida ya waandishi hamna rekodi. Mngefuata rekodi mngewaheshimu Mazembe. Kwenye vilabu 58 vilivyoshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka jana, vilivyobaki vinne, Mazembe alikuwepo kuwepo?
Alikuwepo.
Bora sio bora? Mungu aibariki ishinde Jumamosi. Wewe umechukia au dawa imeingia shehe?
Lakini Kisugu wewe sio mzalendo.
Hakuna cha lakini katika hilo. Mimi niondoe uzalendo kwa sababu mimi nakwenda na rekodi na nyimbo ya timu ya taifa ya Tanzania. Mimi wewe umri wako wakati unasoma hujaimba nyimbo ya taifa wala mchaka mchaka wewe chinja chinja hujafanya, lakini mimi kwa sababu naheshimu wimbo wa taifa, wimbo wa taifa unasema Mungu ibariki Afrika. Mazembe wako wapi?
Ila hata Biblia inasema muombee adui yako mema.
Naam.
Biblia inasema muombee adui yako mema.
Sasa mimi nikuombea Yanga, mimi Yanga ndugu zangu. Wewe katika akili yako.
Ila sio adui, ni mtani.
Ngoja.
Ni maadui.
Ngoja.
Ni mtani tu, sio adui.
Ngoja. Kwani asili ya utani ni nini?
Wapo
Sasa basi tubaki kwenye utani na watania wafungwe. Sema ndio.
wape moyo kidogo, wapo kipindi kigumu hiki.
Huwezi kumpa moyo mtu unamwona kasaka la mauti, unampaje moyo?
Kipindi kigumu hiki wapitia.
Inshallah kitakuwa kigumu zaidi. Mimi katika vitu ninavyoviomba duniani kwenye klabu yangu, wallahi Mungu anasikia. Wafarakane, wagombane, wafungwe, mimi roho yangu burudani.
Eh?
Kwenu kupo salama?
Yaani mimi burudani. Yaani mimi nikiwakuta Yanga wanapigana, naenda kujificha, naambia Mungu ule ugomvi uendelee zaidi. Mimi roho yangu burudani. Yaani Yanga wakiwa wanagombana gombana, mimi kwangu starehe kabisa shehe.
Ila Ally Kamwe anasema nyote wagonjwa.
Swali kama yule Alphonse ali mimi bwana. Na leo kawaambia watu tukitaka kushinda twendeni na nguvu moja, akachukua slogan ya Simba. Kataa mwandishi ulikuwepo. Kataeni.
Ulimsikia?
Alphonse kasema leo tukitaka kushinda twende na nguvu Slogan ya Simba inasema nguvu.
Eh, kasemaje?
Leo wanapata akili, kumbe anajua slogan ya nguvu moja na nguvu.
Shukrani sana Miguel.
Asante, nami niwashukuru sana.
Asante.